Mwijaku amezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii baada ya kunyosha maelezo kuwa Diamond Platnumz ni mshirikina na aliwahi kujaribu kumuua Mwijaku alafu akashindwa. Mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii kwa kile ambacho amekizungumza mtu mzima Mwijaku. Sasa mwisho wa siku bana, hii imetokea baada ya mtu mzima Mwijaku kuposti video ambayo alikuwa anazungumzia kuhusiana na wasanii wa Bongo Flava, namna ambavyo wanaendeleza mziki wao kwa njia za kishirikina ama kwa imani za kishirikina. Mambo akawa ni mengi, mwisho wa siku bana, kile ambacho alikuwa anakizungumza akawa anakizungumza, alafu watu wakaona kama mbona kama anamlenga mtu mzima Diamond Platnumz. Pale ambapo mashabiki wakajaribu kumuuliza, basi ndipo ambapo mbanga zikazidi kuanza. Sasa mwisho wa siku bana, kile ambacho alikuwa anakizungumza, basi watu wakaona kabisa hapa basi anamlenga mtu mzima Diamond Platnumz. Watu wakamuuliza kusema kwamba Mwijaku, hivi unafahamu vipi mtu fulani ni mshirikina kama wewe pia sio mshirikina? Hapo ndipo ambapo mbanga zilizidi kuanza. Sasa mwisho wa siku bana, kile ambacho alikinyoshea maelezo mtu mzima Mwijaku akasema kwamba miongoni mwa kitu ambacho kinamfanya yeye kwamba aamini mtu mzima Diamond Platnumz ni mshirikina, kwa sababu kuna siku pia Diamond aliwahi kujaribu kumuua yeye kwa njia za kishirikina, alafu mwisho wa siku pia akashindwa. Hapo ndipo ambapo mbanga zikazidi kuanza pia. Na nikukumbusha kwamba hii sio mara ya kwanza kabisa Mwijaku kumzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz kuwa ni mshirikina, kwa sababu kuna siku bana Mwijaku aliwahi kuzungumza na kusema kwamba Diamond Platnumz ni mshirikina pale ambapo kuna tukio lilitokea la Vanny Boy kuanguka katika stage ya Wasafi Tumewasha na Tigo. Ilikuwa ni mwaka huu, lakini pia ilikuwa mwezi wa kwanza, na mwisho wa siku mambo yalikuwa ni mengi kina wanao, baada ya kuonekana kabisa Mwijaku alimzungumzia vibaya mtu mzima Diamond Platnumz kusema kwamba mtu mzima Diamond ni mtu ambaye anatumia imani za kishirikina, si ndio? Mwisho wa siku kuna vitu vingi sana alivyoongea, alafu mwisho wa siku pia aliongea mpaka namna ambavyo alimshirikisha Mama Dangote kwenye kile ambacho alikuwa anakizungumza, akasema kwamba kuna imani ya kishirikina fulani hivi ambayo mtu mzima Diamond Platnumz huwa anaitumia, ama ushirikina fulani hivi ambayo anautumia kupata mafanikio pale ambapo yuko karibu na mama yake. Hapo ndipo ambapo aliwaacha watu wengi sana njia panda kwenye kile ambacho alikizungumza, hususan pale ambapo alimuhusisha Mama Dangote pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa kuna nini ambacho kinaendelea kati ya watu hawa wawili? Kama unavyojua bana, Mama Dangote ni mama wa Diamond Platnumz, lakini pia kuna nini ambacho labda kile ambacho alikizungumza Mwijaku kusema kwamba mtu mzima Diamond Platnumz anamtumia Mama Dangote kwenye mishe zake ama mbanga zake ambazo zinamfanikisha yeye kufika mbali kimuziki wake. Sasa mambo akawa ni mengi kina mwanaume, lakini yote 9 10 ni lahili Mwijaku kuandika ujumbe mrefu sana kupitia IG yake akionyesha kwamba Diamond Platnumz anayetumia sana imani za kishirikina, lakini mwisho wa siku kwa kile ambacho aliulizwa na shabiki, alafu mwisho wa siku pia akanyosha maelezo kusema kwamba mtu mzima Diamond Platnumz alijaribu kumuua alafu pia akashindwa. Hapo ndipo ambapo mbanga zimezidi kuanza, si ndio? Sasa kupitia peji ya kwake Mwijaku aliandika kama hivi: mawaidha, mwambieni aache ushirikina na afanye kazi, tuone wasiokuwa na imani hawatayapenda haya mawaidha. Hiki ndicho ambacho alikiandika Mwijaku, lakini pia pale chini bana, shabiki bana alimuuliza, ningekuwa na uwezo tungeonana naye tumweleze madhambi yake, alafu anajifanya mwelimishaji wakati yeye ndiye mtenda mabaya. Hiki ndicho ambacho shabiki alizungumza kuhusiana na Mwijaku kusema kwamba siku akikutana na Mwijaku basi atamueleza kuhusiana na madhambi ambayo anafanya Mwijaku, alafu mwisho wa siku huwa yeye anafanya kama anaelimisha watu. Yaani kuna namna fulani hivi ambayo unaambiwa kwamba usifanye kitu kabla ya wewe mwenyewe kujiangalia wewe una kitu gani ambacho kibaya unakifanya kabla ya kumwambia mwenzako kwamba anafanya ubaya fulani, si ndio? Sasa kile ambacho alikiandika Mwijaku akasema kwamba isiwe kesi. Haikuishia hapo. Shabiki mwingine bana alimuuliza Mwijaku akasema kwamba ulijuaje na wewe pia unafanya mjinga wewe. Hiki ndicho ambacho alikiandika shabiki mwingine akasema kwamba Mwijaku, ulijuaje kama Diamond Platnumz ni mshirikina kama wewe haufanyi huo ushirikina? Basi Mwijaku akajibu kama hivi, si alitaka kuniua akashindwa. Hiki ndicho ambacho alikijibu mtu mzima Mwijaku kupitia akaunti yake Instagram, na hii ikafanya wakurungwa mbalimbali kukaa njia panda kwa kile ambacho amekiandika kusema kwamba basi mtu mzima Diamond Platnumz pia alijaribu kumdedisha mtu mzima Mwijaku, alafu mwisho wa siku pia akashindwa. Mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa basi kile ambacho anakizungumza Mwijaku kinawezekana kwamba kikana ukweli 100% ama kikana uongo pia 100%, si ndio? Komenti yako ni muhimu sana kwa kile ambacho umekisikiliza na kukitazama kupitia KIM Media, lakini pia hakikisha kwamba uendelee kupitwa na kile ambacho kinakuwa kinafanyika kupitia KIM Media kwa kusubscribe au kugusa alama ya kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kabisa kuendelea kupata mfululizo wa mastori yote makali ambayo yanakuwa yanatokea mjini, si ndio? Town kimenuka, kimewaka, yani kimeumana kinawanoma. Sasa hakikisha kwamba vyote vile ambavyo vinatokea mjini hupitwi, yani hata kama upo kijijini, si ndio? Kwa kusubscribe, lakini pia kwa kulike na kucomment kupitia KIM Media, si ndio? Hakikisha pia unashare kile ambacho utakuwa unakitazama kupitia KIM Media kwa washikaji zako, yani ndugu, jamaa pamoja na marafiki, alafu inakuwa ni nzuri Tamsafi OG 2021. Hakikisha kwamba usio mchoyo kwa kushare, si ndio? Alafu inakuwa ni nzuri Tamsafi OG. Asante kwa time yako nzuri na kipekee sana kupitia KIM Media. Umetisha kinoma noma wewe ambaye kila siku unahakikisha kwamba una like na kucomment. Bana, umetisha kinoma noma. Chenye wewe unafanya kila siku ni nzuri, ni tamu, safi, RFOG, si ndiye? Alikwambia sina kaambiwa. Mimi nimeambiwa tu nikwambie kwamba hivi, kama unahitaji kuendelea kusikiliza ama kuendelea kutazama matukio yote makali ambayo yatakuwa na happen kupitia 255 TZ ama nje ya mipaka ya Tanzania, hakikisha una subscribe ili uendelee kupata mfululizo wa mastori yote makali, alafu inakuwa ni nzuri Tamsafi OG. Sisi huwaga tunaanza alafu wengine wanafuata, si ndio? Hii ni serikali kuu ya burudani, serikali kuu ya mastori makali, serikali kuu ya Mbeya, alafu inakuwa ni nzuri Tamsafi OG. Mimi naitwa Tuma Rogers Budon OG. Kwa heri kwa sasa.